Leo tupo na mmoja wa waliokuwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, si mwingine bali huyu ni John Mpoto kutoka mkoa wa Mbeya.
Hoja nilikuwa nataka niondoe ukakasi kwamba wao wamekuja kwa mwaliko wa Ngonyani na watakuwa chini ya CCM mkoa.
CCM oye! Viva vijana viva! Nasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa John Wenze Mpoto, natokea katika kata ya Sisimba mkoa wa Mbeya. Mimi ni mjumbe mkutano mkuu mkoa wa Mbeya.
Mkoa wa Mbeya ndio utawasaidia wakae hapo na uweze wengine, kwa sababu Ngonyani alichokifanya ametuitia rafiki zake hivi nyumbani.
Mimi na miaka 11 katika shule ya Wata Primary School. Na mimi leo nimekuja hapa kushukuru wazazi wangu, baba yangu na mama yangu.
Mtu akiita familia hivi, wewe huna mtoto, kwa mfano mdogo wako nyumbani akaita ndugu zake rafiki zake kutoka shule, unawafukuza?
Ninashukuru wazazi wangu kwa kunipeleka Dodoma katika uchaguzi wangu, na nawashukuru sana wazazi wangu.
Tutakuwa baba wa ajabu sana, si ndivyo? Hapo nimetoa vizuri, si ndivyo?
Na zingine nilichokuja hapa kuwashukuru, naomba katika mwaka kesho kutakuwa kuna uchaguzi.
Kwa sitaki kusikia maneno huko ya namna yoyote ambayo yanaweza kuchafua mwenyekiti. Mimi nikapenda. Umenipata? Nataka niwakashie kwamba mahusiano ndio ushindi.
Tunaombeni kama Dr. Samia Suluhu Hassan ametutendea mema katika mambo yetu.
Leo yamemletea viongozi wa vijana 15.
Ametengenezea shule, watu walikuwa na wazazi walikuwa na wanafunzi wakapeleka madarasani, lakini Mama Samia akawatengenezea shule, na hizo shule zilikuwa za bure kabisa, na wenyewe wakaenda nao watoto.
Hauwahi kwanza amenitangaza hata mimi. Mimi mneki, na mneki sio mneki wa mkoa wa Mbeya, mimi mneki wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Napaswa nipate taarifa za Tanzania nzima.
Na huu mwaka wa kesho tunaomba kumpigia kura Dr.
Na mimi nikamwambia jana, nikamwambia kiongozi mmoja, nikamwambia wanaofanya nani na si waneki tumekubaliana.
Samia Suluhu Hassan, na pia tumpigie kura Dr. Tulia Ackson.
Baba yake John, ndugu Mpoto, anasema.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Mkoa wa Mbeya na watu mbalimbali ambao walitambua kwamba mtoto huyu na kukubali kwamba mtoto huyu anaweza kuwakilisha mkoa wa Mbeya katika vikao vya kitaifa. Pili, ni vishukuru vikao vya utendaji wa taifa UVCCM ambao walipitia na kuona kwamba kijana wetu John Wensley Mpoto anazo sifa za kupeperusha bendera ya mwenyekiti wa chipukizi taifa. Tunasema kwamba uthubutu na nia ya dhati iliyoonekana kwa John ndiyo sababu ambayo tunajivunia na tunaamini kwamba kama maelekezo ya viongozi wakubwa kama Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya, alivyotoa maelekezo kwamba mtoto huyu ni hazina ya mkoa, alelewe, aelekezwe na tuzidi kumtakia maendeleo yake yote kielimu, kijamii, hata katika uongozi kutoka utotoni aliko. Sisi kama wazazi tumefarijika sana. Lakini niwasihi wazazi wenzangu, sana sana wale ambao wana watoto katika Chama cha Mapinduzi, tusisite kuwapeleka watoto wetu katika njia ambayo sisi wenyewe tunaamini kwamba ni njia sahihi. Kuna watoto wanafundishwa biashara toka wakiwa wadogo sana, kuna watoto wanafundishwa kilimo toka wakiwa wadogo sana, ufugaji. Na sisi kama viongozi wa chama tumeona watoto wetu tuwalee katika njia ile ambayo tunaamini kwamba ni njia inayowapasa waiendee. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa wote waliomuunga mkono katika safari yake, na sisi tunasimamia misingi ya Chama cha Mapinduzi, itikadi za Chama cha Mapinduzi na malezi bora, kama jumuiya ya wazazi wanavyosema, malezi na elimu ni kazi ndani ya chama. Yeye anamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya elimu kuanzia madarasa, vyoo, maktaba, lakini vile vile kwa kuajiri walimu kwa wingi. Tatizo la walimu lipo, lakini Rais ameshaanza kulishughulikia, nao watoto wanaona hivyo na wanaamini kwamba Rais Samia anatekeleza wajibu kama kiongozi wa nchi. Asante sana.
Unaona nini ndani yake?
Ndani ya John naona ndoto kubwa, naona ndoto kubwa sana, na mimi kama mzazi ni kuisimamia ndoto hiyo. Huwa nakaa naye anaporudi kutoka shule, kwa sababu yuko boarding, anaporudi nyumbani ana maswali ya kuuliza akiona picha za viongozi kwamba hawa walianzaje. Kwa hiyo kwa wale ambao nimebahatika kuwafahamu, huwa nampa maelezo kidogo kwamba huyu alianza hivi, akaenda hivi, akaenda hivi. Na anasema kwamba ndoto yangu ni kufika mahali fulani.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.